رب العالمين الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، baada ya kumsifu Allah na kumtakia rahma kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wangu walioniamini kwa kunipa nafasi hii, na hii nimefanya hivyo baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha nichukue fursa hii kwa kumshukuru mkuu wa madrasa hii ya Dhinurain kwa kunipangia muda ili niweze kuzungumza yaliyokuwa machache. Lakini vile vile niwashukuru mashehe wote ambao waliohudhuria kwa kuja katika jambo hili, akiwemo msaidizi wangu Ustadhi Mudathir ambaye ni imamu mkuu wa msikiti huu, na vile vile bila kumtaja imamu wa Masjid Abi Bakar nitakuwa sikumtendea haki, ambaye kwa kweli ana mnendo mzuri wa kutufundisha kuweza kushirikiana katika mambo kama haya, na katika mambo ya kheri yote yuko kipaumbele. Mwenyezi Mungu akupeni umri mrefu katika taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kina baba kina mama ambao mliohudhuria katika jambo hili, tumekuja kujifundisha mambo mbalimbali. Nimeruka nimshukuru vile vile mgeni rasmi ambaye ametenga muda wake tayari kwa kuja kushiriki nasi, na mwenyekiti wa mtaa wa Wilolesi naona yuko pale. Mwenyezi Mungu akupe kheri nyingi inshallah kwa kuacha mambo yote hayo. Huu wakati ni wakati mnaenda kwenye mambo ya uchaguzi, kampeni. Umeacha kampeni kupokea wageni wale wabunge, wasanii wajumbe wale, tena wajumbe halali ambao yawezekana watu wao wakifika wanalia, wengine wanacheka, lakini umetenga muda wako uje hapo. Mwenyezi Mungu inshallah kufanyie kheri, inshallah kupe kheri nyingi sana. Machache ni katika jambo hili ambalo liko mbele yetu, jambo ambalo lilokuwa zuri sana. Tumejifundisha mengi sana. Katika yale ambayo tunajifundisha ni budi twende tuyafanyie kazi. Na wengi watu unakuja tu kwamba tunaenda kwenye maonyesho ya watoto, lakini ndio mafundisho yenyewe. Tumefundisha masala ya kusalia jeneza. Kifo huwa kinatisha. Yule mtoto aliyokuwa amelala baada ya kusikia salamu alaykum ameamka haraka sana akatupa sanda. Wote mliona kile ndio kifo kile. Aliamka haraka sana na ile shuka nyeupe katupa. Hakuna utaratibu mwingine, ndo huo. Lakini tunasema kwamba ukitaka kuwa na adabu nzuri na maadili yaliyokuwa mazuri upite hapo.
Kwenye masala ya usomaji wa kuisoma Qur'an. Baada ya kuwa tumeipata dini ya Kiislamu, akaja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza aliambiwa iqra, soma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile jambo lilikuwa ni geni sana kuambiwa kwamba asome, lakini kwa kuwa ndiyo taratibu, ndio mfumo, ni lazima asome. Huwezi kwenda kuwa kiongozi kama hauna elimu yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa kwamba iqra bismi rabbika allazi khalaq. Kwa hiyo pale alilifundishwa lile jambo la tauhidi, aqida, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na jambo hilo ambalo linaeleweka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma. Baada ya kusoma akaletewa Qur'ani iwe ndiyo mwongozo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almu'minina allazina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba hakika hii Qur'ani inaongoza kunako njia iliyonyoka. Ustaarabu hauwezi kupatikana kwa mtu yoyote yule, lazima au kwenye utaratibu wa kuelewa Qur'ani. Na baada ya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye aliyojifundisha Qur'ani na kisha akaifundisha. Nyumba za masahaba ziliishi katika maisha yaliyokuwa mema kwa sababu ya Qur'ani. Ulimwengu wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulitengamaa kwa sababu ya Qur'ani, kwa kuwa lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuwatoa watu kutoka katika utumwa kwenda katika ustaarabu, kuwatoa katika ibada ya kuabudu binadamu ili waweze kumwabudu Mola wa binadamu. Ustaarabu ukawa umepatikana na watu wakawa wastaarabu. Leo ukisikia watu ambao hawana dini waliokuwa wengi sana huko sana, ukija kuangalia wameuana, wamefanyana nini, ukifanya hivi, wengi ni wale ambao wameacha mfumo wa kwenda sambamba na kitabu cha Allah, au si Waislamu. Yawezekana hasa si Waislamu, lakini ukiwa Muislamu lazima uwe na khifa ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malezi ya kulea, huwezi kulea ukailea nyumba kwa kileo ukiwa Muislamu kama hakuna kitabu cha Allah wala sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Migogoro mingi ambayo unaona inajitokeza sana ni kukosa malezi ya Kiislamu ambayo tuliofundishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kukiacha kitabu cha Allah na halafu kuacha sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie kwa kusema kwamba mama zanguni ambao mliopewa dhamana hasa na mkaambiwa kwamba al-ummu madrasa, kwamba mama ndiyo shule, chuo. Ukimwandaa umeliandaa taifa. Sasa madhalini imepewa dhamana hiyo, hebu angalieni watoto walioyafanya wanaishia wapi? Wakikuwa hivi watoto katika utaratibu huu, hawawezi kuvuta bangi, hawawezi kufanya mambo machafu, kwa sababu wanakuwa jua kwamba sisi ni Waislamu. Kina mama tusaidieni, tuache ile jambo la kusema mtoto akisoma vyote na matatizo. Nimalizeni yale ambayo kwa sababu hatuna vile vyuo vya kuwafundisha watoto kwa pamoja. Watoto wanachoka, watoto wanachoka anapotoka kule saa 11, kwa sababu elimu yetu imekuwa haina mpangilio.
Wanatoka kule saa 11 au saa 12, akifika kachoka kuanzia saa 1. Ili jambo linakuwa ni zito kwa watoto kama hao. Hii kelele wanapiga si kwamba wanapenda, ndio desturi ya mtoto, masaa 5 kisha choka. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie malezi yaliyokuwa mazuri ya kuwalea watoto wetu, na tuwalee katika mfumo na katika taratibu za dini yetu ya Kiislamu. Ndugu mgeni rasmi, sasa niseme kwamba nichukue fursa hii baada ya shukurani ya kuwashukuru walimu wote ambao walioifanya kazi hii nzuri ambayo tumeiona. Mwenyezi Mungu akuzidishieni kheri nyingi sana na malipo yenu mtayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wazazi, kama alivyosema mudiru, na ninyi mlione hilo la hao walimu. Walimu wengine wanaanza kuzeheka, ili mjue kwamba wataishi vipi na wanaishi vipi. Ili ni jambo zuri sana, wameifanya kazi nzuri. Kina Sheikh Abdul Hamidi pale ukiwaona ndo wanaanza kuwa kama sisi, au tunaanza kufuatana katika mwelekeo. Sasa wazazi mnapokaa, mwe mnajaribu kuwafikiria wale, hata taasisi zetu zingekuwa zinawafikiria watu kama wale. Kwa hiyo nichukue fursa hii nikukaribishe mgeni rasmi tayari kwa kuweza kuendelea na ratiba yako inshallah, utupe machache au mengi uliokuja nayo inshallah. Tafadhali.